Karibu Mwalimu wa Kiswahili, chaneli maalum kwa ajili ya Kiswahili. Katika somo la Kiswahili leo tutajifunza mada ya sarufi na kipengele kinahusu dhana ya unyambulishaji, uambishaji na mnyambuliko. Karibu darasani. Kama nilivyoeleza, unaona kuna mchoro uko hapa. Juu kabisa kuna dhana ya unyambulishaji na hapa kuna dhana ya uambishaji, kuna mzizi na mnyambuliko. Dhana zote hizi kwa ujumla zinahusu upachikaji wa viambishi kwenye mzizi wa neno. Lakini uainishaji wa dhana hizi unazingatia athari ya viambishi vinavyopachikwa kwenye mzizi wa neno. Tukianza na dhana ya kwanza, dhana ya unyambulishaji. Hii ni dhana ya jumla ambayo inahusu kitendo cha jumla cha kupachika viambishi katika mzizi wa neno kabla na baada ya mzizi. Lakini dhana hii haiangalii athari ya viambishi vinavyopachikwa. Ni ndani ya dhana hii ya unyambulishaji ndiko tunakopata dhana ya uambishaji na dhana ya mnyambuliko kama nilivyozitambulisha hapo awali. Na sasa tuanze na dhana ya kwanza ambayo ni dhana ya uambishaji. Dhana hii inahusu upachikaji wa viambishi kwenye mzizi wa neno pasipo kubadili kategoria ya neno. Kwa mfano, ukiwa na neno cheza, unaweza kupachika viambishi ambatishi katika mzizi wa neno hili na ukatanua taarifa za neno bila kubadili kategoria ya neno. Kwa mfano, ukisema tulicheza, ukasema ulivyocheza, au ukasema mnavyocheza au achezavyo. Ukichunguza utaona katika maneno yote hayo, yani neno cheza, neno tulicheza, ulivyocheza, mnavyocheza na achezavyo, ni maneno yanayobaki katika kategoria ya kitenzi na hayajabadili kategoria yoyote, ingawa tumepachika viambishi kabla na baada ya mzizi. Ukichunguza neno achezavyo utaona kiambishi vyo, kiambishi rejeshi ambacho kwa kawaida kinatakiwa kitokee kabla ya mzizi, kimetokea baada ya mzizi, lakini utokeaji wake hauathiri kategoria ya neno, kwa sababu taaluma ya mofolojia inaweza kutusaidia kuelewa dhana hii vizuri kwamba wakati uliopo, yani na, unapojitokeza katika kitenzi na tukaweka kiambishi rejeshi ambacho kitatokea baada ya mzizi, yaani ukisema anavyocheza, kiambishi na kinabeba wakati uliopo, hali ya kuendelea, na kiambishi vyo kinabeba hali ya urejeshi. Lakini tukibadili nafasi ya kiambishi na, basi kiambishi vyo kinakuja baada ya mzizi. Na hii ni kanuni ya mpishano wa viambishi katika maneno. Neno achezavyo linabaki kwenye kauli, kwenye wakati uliopo, sawa kabisa na neno anavyocheza. Na hapo hatuwezi kusema neno achezavyo limebadili kategoria ya neno, ingawa kiambishi vyo ambacho kwa kawaida hutokea kabla ya mzizi kimekuja baada ya mzizi. Na hapa tunajifunza dhana ya msingi kwamba uambishaji unaweza kutokea kabla ya mzizi na baada ya mzizi, lakini viambishi vya uambishaji, yaani viambishi ambatishi, ni lazima visibadili kategoria ya neno kama inavyoonekana kwenye mifano hiyo. Dhana hii itatusaidia kuondokana na dhana iliyokaririwa na wengi kwamba uambishaji hutokea tu kabla ya mzizi wa neno. Nafikiri kwa mifano hii rahisi unaona ni jinsi gani dhana ya uambishaji haiamuliwi kutokana na ni wapi viambishi vimetokea katika mzizi wa neno, bali ni athari ya viambishi katika mzizi husika. Tukipachika viambishi katika mzizi na mzizi wa neno usibadili kategoria ya neno, hapo tutasema tumefanya uambishaji kwa sababu hatujaunda kategoria mpya ya neno. Na hebu tuangalie dhana ya pili, dhana ya mnyambuliko. Dhana hii wengi wamezoea kusema mnyambuliko unatokea baada ya mzizi wa neno, lakini vile vile si kweli, kwa sababu dhana ya mnyambuliko inahusu upachikaji wa viambishi kabla na baada ya mzizi wa neno na kubadili kategoria ya neno. Kwa hiyo ili uwe umefanya mnyambuliko katika neno, ni lazima upachike viambishi nyambulishi ambavyo vitabadili kategoria ya neno na kuunda maneno mapya ambayo tunayaita vinyambuo. Kwa mfano, neno letu cheza tulilotumia kwenye mfano wa kwanza katika uambishaji, ukilifanyia mnyambuliko utapachika viambishi nyambuaji. Kwa mfano, nikisema mchezo, nimepachika o na m. Nimepachika m mwanzoni na o mwishoni. Na viambishi hivi ni viambishi nyambuaji nominishi, na kwa kuvipachika katika mzizi chez, nimebadili kategoria ya neno kutoka kitenzi cheza hadi kuwa nomino mchezo. Hali kadhalika unaweza kusema alivyochezesha. Tayari nimebadili kategoria kauli. Na vile vile tukisema mchezaji, bado kiambishi g na kiambishi m ni viambishi nyambuaji nominishi. Kwa hiyo niseme kwa maana rahisi kwamba dhana ya mnyambuliko inahusu kupachika viambishi nyambuaji katika mzizi wa neno na kubadili kategoria ya neno. Usipobadili kategoria ya neno na ukawa umepachika viambishi katika mzizi, huwezi kuwa umefanya mnyambuliko. Kwa hiyo ni rahisi kusema uambishaji na mnyambuliko sio dhana zinazoamuliwa kwa kuzingatia viambishi vimetokea wapi katika mzizi wa neno, bali ni athari ya viambishi husika vinavyopachikwa katika mzizi wa neno. Yaani, ukipachika viambishi katika mzizi wa neno na kategoria ya neno isibadilike, basi utakuwa umefanya uambishaji. Na ukipachika viambishi katika mzizi wa neno na kategoria ya neno ikabadilika, hapo utakuwa umefanya mnyambuliko. Na sio swala la uambishaji hutokea tu kabla ya mzizi wa neno na mnyambuliko hutokea tu baada ya mzizi wa neno. Nasisitiza kwa kusema kwamba dhana hizi mbili haziamuliwi kwa kuzingatia mazingira ya utokeaji wa viambishi kabla au baada ya mzizi wa neno, bali ni athari ya viambishi vinavyopachikwa katika mzizi wa neno. Asante katika somo la leo. Naomba usisahau kujiunga na chaneli yetu ya Mwalimu wa Kiswahili. Karibu sana.